Hehe. Mnasikia ati rumour zinasema Nyako alienda Mombasa akaonekana kwa mganga. Hey, ati alionekana kwa mganga, alikuwa ameendea nyota. Hey. Ooh, alikuwa anakwenda kwa kuroga TikTok King akuwe bwanake. Lakini msinikujie nyi Gugu Nation, tutapambana ghasia hizi. Ha! Gugu Nation, mtu asinijaribu, nimesema. Kwa sababu nimepata exclusive news. Kolo! Nimejua kwa nini Nyako amekuja Coast. Guys, Kolo pia hajakuwa live Nyako akiwa Coast. Guys, ile time, guys, angalieni. Guys, nimewaambia. Ile time Nyako, guys, Nyako kukuanga live, pia Kolo kukuanga live. Walikuwa Mombasa pamoja. Sinawaambia, guys, mimi ni DCI. Mimi ni DCI. Pow! Wallahi billahi guys, Kolo amekuwa ngala guys, Kolo amekuwa live. Nyako akiwa live. Si Kolo amerudi saa hii. Venye Nyako amerudi. Nadanganya. Nadanganya guys. Kumbe unajua Kolo alikuwa unajua Nyako venye aliona kasusu ya Kolo. Venye Nyako aliona kasusu ya Kolo, Nyako alipenda. Nyako akasema kai, hii lazima nitaiendea. Hii lazima nitaiendea by fire by force. Aliona kitu, unajua kitu iko na veins. Na Kolo alikuwa ameitoa nusu. Imagine angeitoa yote.
Nikome, nikome, nilikuwa ushago, nikome.
Ya, ushago gani mlikuwa na Nyako? Ushago gani ulikuwa?
Nilikuwa ushago, nilikuwa ushago.
Hey, uongo.
Hata niko na mahindi yenye nilisiaga iko hapa.
Uongo.
We nikome.
Uongo Kolo. Hiyo time yenye Nyako alipotea pia ulipotea, ukaenda na yeye. Ushago gani?
Anakuja Kenya nikamwambia nimemiss, nitamuona baadaye. Kidogo kidogo namuona Europe.
Na ulikuwa na nipeleka Abuja wewe. Kwanza unajua ulipeleka bibi yangu fare. Akalipishwa 300K. Pengine umetuma urekod. Nitoe tena, nitoe nini? Nani? Si bibi yako amekutuma ni record. Unipeleke kwa DCI.
I've taken enough from bullies and it is enough. Kila mtu wa mind business yake. Ukinibip sana kataenda kaende, kwani ni kesho? Hata Zanzibar nitafika. This time hakuna kukimbizana na malawyers left right center. Hata Tanga nitafika. Kwa hivyo watu wananibip, mbip kabisa. Nimechoka, punda amechoka. Hawa watu ni bully left right center, left right center, left right center. Mtu akiamka asubuhi ni Nyako, Nyako this, Nyako that. Nawaambia for free. Hata Tanga nitafika. Next time mtaniona Zanzibar. Kaeni rada. Sitacheza na nyinyi. I will not joke with nobody on this platform. Unikalie mkundu the whole night jina yangu. Nikukomeshe na uendelee. Hata Zanzibar mtaniona. Mmenidhalilisha ya kutosha. Nimechoka. Punda amechoka. If I can use money to get my freedom, why not? Why not? Si ni pesa tu. Why not? If I can use money to get my freedom, why not? Bado ndio tumeanza safari. Sijawashtua bado. Na Hamjashtuka bado. Ha.
Niliambiwa Nyako anasema, guys, Nyako alienda Mombasa kutafuta nyota. Ndo TikTok King. Shindwe pepo mbaya. Riswa, riswa. Dadangu, shindwe pepo mbaya. Ishindwe pepo mbaya hiyo ya Didi. Nakwambia Nyako tu nilipigiwa simu. Nilipigiwa simu nikaambiwa Nyako anaenda Mombasa kukuiba nyota yangu ya Cindy. Guys, mimi I never miss. Siniletea, sinikodolee macho kama za Praying Mantis mimi. Asinileta, sinikodolee nyota nini kama za Praying Mantis. Kimwanamke kikiona, akiona Cindy. Akiona Cindy akona TikTok King. Ameenda kujipendekeza kwa TikTok King. Si huyu mama ndo amemaliza Cindy? Si amemaliza Cindy? Huyu mama. Guys, mimi si wadanganyi. Huyu ndio mwizi wa nyota. Anashinda akisema ati mwizi wa nyota, mwizi wa nyota. Hakuna mwanamke, hakuna mtu akona wivu kwa hii app kama hiki kimama. Hiki kimama kitaka kuona watu wengine wakiendelea. Hiki kimama kijinga hiki. Guys, I did not sacrifice Chira. The person who sacrificed Chira, angalia vizuri, it was, guys, it was Nyako. Look properly. Angalia nyuma. Ndio nimekam kurealize Nyako alitoa Chira sacrifice. Guys, akijifanya anamsaidia. Chira was very okay. Chira was very okay. Very okay. Mpaka Nyako akamit Chira akijifanya anamsaidia. Akampeleka, guys, akamnunulia manguo, akijifanya na vitanda na vitu, amezipeleka kwa Illuminati ndo achukue nyota ya Chira. Then who was next? Tizian akapatana na Nyako. Tizian akapatana na Nyako. Mimi nasema leo kweli. Venye Tizian alipatana na Nyako, Nyako akawakaza kukua mabeshte. Tizian kaput.
In Jesus' name I pray and I believe. Amen. Only mi sahi naweza ongea tu na God na mimi peke yangu. Naweza ongea tu na God. Watu wangapi? Wawili. I can only talk to God, but I know the powerness of Jesus Christ is better than everything in this world. Power of God. Mimi nalalanga hadi na Biblia. Nashinda kupray. Guys, kitu nimelearn. Ukifanya kitu, I wish hadi singeonyesha watu nyumba yangu. I wish. I wish hata hakuna mtu angejua naishi upstairs. Kichwa yangu karibu ilipuke jana. But only God. God will fight for me. I am your child every day, every time. Maombi pekee ndiye silaha.
Why is he addressing me? Kwa nini amenitolea video?
Anakuja hapa kuniaddress. Uaddress nani? Mimi Nyako, you can never bully me. Mimi I will sweep the floors with you.
Mfike mpaka 20,000 views, I don't care.
Look tight. Mtu unakaa kama mop. Unakuja kuniambia niko na macho nusu.
Alikuwa nafikiri he will get away with it.
Na wewe kichwa yako inakaa kama bano.
You post a video about me and I let you go.
Kichwa ndogo kama Bolgam Garcia.
No.
And then mimi anaweza ni bully. Nobody can bully me. Mimi nilikwambia mimi ni kichwa man. Mimi ni kichwa mpa. Naweza toa hata manguo hapa Ghasia wewe Nyako. Ni usiniletee. Mimi ni kichwa mbaya wewe Ghasia hii.
He's bitter because I have said the truth and I will repeat that.
Takataka ya municipal.
A million times and he will do nothing about it.
Anakuja guys, anakuja kuniambia mimi sisaidii, ati mimi sisaidii na sisinunulia ati watu wa kwetu chakula. Yeye watoto wake ametupa. Umetupa watoto wako, wako wapi? Msichana wako ako wapi? Robin ako wapi? Kama kuwapeleka kwa baba yao. Nugu time.
Yeah, he's bitter. Because he thought I will let him go for free.
Mimi ni bipolar bwana. Don't play with me.
Mchawi.
Nugu hii.
Eh? Aende akazikwe pole pole.
Anadhani ati ako na wazimu kunishinda.
Takataka hiyo.
Unadhani niko ako na wazimu kunishinda? Kila wakati nimemuibia nyota, kila wakati nimemuibia nyota, kila wakati nimemuibia. Uko na nyota ya gani kama si umalaya ndugu?
Hebu niweke music. Nendeni huko. Mali ananitusi.
Uko na nyota gani kama si ya umalaya? Weweka shaitani.
Mwiti, don't joke with me bana. I know so much about you that hauwezi amini.
Ako na nyota gani huyu kama si ya umalaya na kutolewa wanaume suruali? Mwanamke mpaka alikuwa anataka kunyonga, anataka kunyonga na nani? Na Kolo. Rika ya Robin. Rika ya Robin.
Vukeni mkamsikize ati anakutusi.
Umezunguka Kolo juu tu umeona akona mzuri mzuri, ukamzunguka.
Matusi ni kama mavi kwangu, ninakunya kwa choo na nina flash. Afadhali mimi nimemwambia ukweli, imenitoka. Mi hata sijamtusi.
Ikeke guys, huwezi kaa hata na kina TikTok King.
I don't have time kutusi mtu.
Juu uko na roho mbaya ya wivu.
Nimeinject.
Hata huwezi kaa kwa TikTok King kimama, kimchawi.
Inauma. Inject.
Guys, TikTok King alimpea opportunity.
Eh?
Hiki kimama si kimeshindwa juu ya kuona uchawi. Ati TikTok King has another wife.
Nyako the OG.
Juu ya wivu.
Mi sitakutusi.
Wivu.
I tell you the truth.
Ati TikTok King has another wife.
And hakuna kitu inahatingi kama the truth.
TikTok King has another wife. Ati they're big legends. Which legends?
Yani hapo ndipo.
Nugu type.
Hapo nimedunga ndipo. You take it, you leave it. I have said the truth and the truth alone.
Nakwambia guys, Nyako alikuwa amekuja Mombasa kuniroga.
Mnacheza na mtu ana travel Mombasa every Friday.
Guys, mimi nilipigiwa simu. Nilipigiwa simu mpaka na mganga.
Ati komanda. Komanda Marchie.
Nyako alikuja, alikuwa amekuja ameenda Mombasa, akijificha mpaka hapa kuniroga, kuroga Cindy na kuchukua nyota zetu.
Komanda Manye. Komanda ya kutoa watu kafara TikTok Kenya. Ijikute. Brian alishakufa, endesha gari polepole.
Niliambiwa. Na mimi guys, sifanyangi video kama sina evidence. Si guys, sifanyangi video kama sina evidence. Nyako ni guys, alikuwa amekuja kwa mganga. Kwa mganga kutafuta nyota.
I have said what I have said.
Nimesema, nimesikia akisema hata ni arrest. Come and arrest me. Walk.
Na mumwambia nirudishie nyota yangu.
Olundi. Olundi.
Hiyo takataka.
Olundi, mimi ni hatari bwana. Kwanza Big Daddy, thank you so much. Kwa sababu tunapataka kitu ya kunyamazisha huyo. Kama si huyo angekuwa tumetumaliza na depression. Thank you Big Daddy, Mungu akubariki by the way na maisha zaidi. Big Daddy, wasikwambie kitu. Wasikwambie kitu. Thank you. Kwanza ulitudidi, ulifanya wewe mama atusumbui. Angekuwa ameshatusumbua vibaya sana. Hata mchukie Big Daddy aje. Big Daddy, you did amazing. Congratulations. Bravo my G. Bravo. Bravo. Ni nini? Ati mnajifanyanga ati mnachukia Big Daddy na venye mlikuwa mmefurahi kuiona. Ati mmechukia Big Daddy, mnamchukia. Na venye mlikuwa mmefurahi. We love you Big Daddy. Big Daddy, we love you. Mwah! You're the best. Yeah. Big Daddy, sasa umebakisha tu ya mmoja ya Kapunye. Tulete ya Kapunye achake kutusumbua pia tukimwambia tunampea really tackle. Tuletea Kapunye pia tumpee tackle. Umebakisha ya Kapunye. Tuko tunampea tackle nayo ana nini? Big Daddy, nakuaminia kwa hiyo sekta ndugu yangu. Ama niko wazimu. Sasa mimi nakwambia Sharon, ama niko wazimu.
Unajua najiulizaga maswali. Unajua kesho nitaapologizia tu Nyako. Nichekeni tu. Si kesho nitamuapologizia tu kwa mabeshte. Mm. Na ni mimi na Nyako. Hebu jaribu ingililie story. We cheka tu hapo. Sinta apologize. Lakini unajua sasa unajua mimi nilikuwa na joke kwa hiyo video. Si pia ananijokianga hivyo. Ananijokianga hivyo akiniambianga mimi nakonenaka kwa mganga Mombasa. Mimi nikasema wacha ni joke hivyo. Kwa nini imemuuma, imemgusa kwa nini? Imemgusa kwa nini na yeye ananiambianga the same thing? Sasa unaona ako ndo kamenianzia kwa kamama. Mimi nilikuwa hata nimekataa hizo story. Hata nilikuwa nimeretire mambo ya kuchambana. Sasa nimesema amekauka kama miwa. Ha, lakini amekauka. Nyako amekauka si mchezo. Amekauka kama miwa za Migori. Si mchezo. Si mchezo hapo sijadanganya. Hata nikisuiwa for defamation, judge atanielewa. Judge atanielewa. Hapo nimeongea fact. Hata Mungu kama amenirecord. Hiyo si defamation of character. Hapo ndani nimeongea ukweli tu. Juu nimesema nini ya uongo? Nimesema nini ya uongo? Sijasema kitu yote ya uongo.